Uchukuaji wa fomu umeingia siku ya nne ambapo chama cha kwanza kufika ofisi za NEC kimekuwa Demokrasia Makini, ambacho mgombea urais wake na mgombea mwenza wamefika kuchukua fomu za uteuzi.
Dhamana kwa kiti cha rais na makamu wa rais kwa pamoja mtatakiwa kutoa shilingi milioni 1, ambapo hapo mwanzoni tuliwaandikia barua makatibu wakuu kwamba mtalipa kwa utaratibu wa kupeleka benki, unapewa pay slip, alafu ukija hapo unapewa stakabadhi. Lakini napenda kuwajulisha kwamba utaratibu huo umebadilika. Kwa tumeamua sasa mtalipa cash makao makuu ya tume, na hata kama mnayo fedha mnaweza mkalipa leo, then mnapewa stakabadhi hapo hapo. Lakini ukipewa stakabadhi itunze, kwa sababu ukiipoteza siku ya uteuzi inaweza kukuletea pingamizi.
Baada ya maelezo hayo, mgombea urais na mgombea mwenza wakakabidhiwa fomu za uteuzi na kisha wakatoka na kuongea na waandishi wa habari.
Kwa sababu chama chetu ni kikubwa na wakulima ni wengi, tumejipanga. Demokrasia Makini iko kubwa na tuko makini kama chama chetu. Ndio maana tunaitwa Demokrasia Makini. Na kauli yetu tuna katika salamu yetu sasa, makini hakuna kulala, sisi hatutalala.
Majira ya saa 5 asubuhi ndipo wafuasi wa CHADEMA kwa wingi wao wakafika ofisi za NEC wakimsindikiza mgombea wao, na hapa wakaelezwa utaratibu uliopo.
Ndio wale 15 inabidi wafanye nini?
Waende.
Waende.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo hapa ataingia tu chumba hiki ambacho wengine hamtaruhusiwa.
Hamna shida. Huko anaingia na watu wangapi? Na watu watatu. Sawa.
Mgombea urais Tundu Lissu, mgombea mwenza Salum Mwalimu na viongozi wengi wakaingia kwenye ukumbi tayari kwa kukabidhiwa fomu, lakini kwanza wakapewa maelezo.
Siku ya uteuzi itakuwa ni tarehe 25 mwezi huu na mwaka huu. Na siku hiyo ndio wagombea mtakuwa na fursa ya kuwasilisha fomu hizo za uteuzi hapa tume.
Mwenyekiti wa NEC akawakabidhi mkoba, na kabla hawajasaini kitabu cha mahudhurio wakakagua nyaraka zilizomo ndani, na hivyo kuwa chama cha kwanza kuhakiki. Na nje ya ukumbi mgombea urais akanena na wanahabari.
Kuanzia sasa hivi mpaka tarehe 25 ya mwezi huu tutafanya jitihada ya kutembea nchi nzima kupata wadhamini 2000 katika mikoa 10 ya nchi hii ili kutimiza matakwa ya sheria ya taifa ya uchaguzi na kanuni zake.
Msafara uliokuja na Lissu kwa nderemo na vifijo ukaondoka kwenye ofisi za NEC kurejea ofisi za kanda ya kati za CHADEMA.